Kinachoonekana kwamba wananchi wengi wanakosa teknolojia kwa ajili ya kuendelea zaidi, wanatumia nyenzo duni, kwa mfano kwenye kilimo jembe la mkono, kwenye ufugaji pia vile vile, kwenye uvuvi vile vile. Kwa hiyo sasa hii inaenda kuleta chachu, kwa sababu wenzetu wamekubalia kwamba wataleta teknolojia rahisi.
Wananchi wa vijijini wanatarajia kuondokana na matumizi ya nyenzo duni za kilimo, ufugaji na uvuvi baada ya serikali kufanya mashirikiano na nchi ya China ili kuwezesha utengenezaji wa zana rahisi kwa wakulima itakayowezesha kufanya uzalishaji wenye tija. Miongoni mwa mafanikio ya kujivunia katika serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuanzishwa kwa mradi wa BBT ambao unalenga kufanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Katika chuo cha mipango na maendeleo vijijini kampasi ya Mwanza inashuhudiwa utiaji saini wa mashirikiano baina ya chuo cha mipango na taasisi ya Zhejiang ya China ambayo inalenga kuboresha nyenzo kwa wananchi wa vijiji ili kuzalisha kwa tija.
Tulikuwa na tukio muhimu sana kwa chuo chetu, lakini sio kwa chuo chetu tu, na kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu chuo chetu kimesaini makubaliano ya ushirikiano na chuo cha Xi'an University cha China. Ushirikiano huu ni kwa ajili ya kuendeleza maendeleo vijijini, hasa kwenye nyanja za kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini pia ni makubaliano ambayo yatainua chuo chetu kwa sababu tutashirikiana katika nyanja mbalimbali, kama kwenye tutafanya utafiti kwa pamoja, tutatoa machapisho kwa pamoja, tutabadilishana uzoefu. Watumishi wa chuo cha mipango wataenda China, watumishi wa China watakuja hapa, lakini wanafunzi wetu pia wataenda China kujifunza uzoefu wa China, na wakule China watakuja hapa kujifunza uzoefu wetu. Lakini pia tutaandaa makongamano ya kimataifa kwa pamoja. Kwa hiyo ni ushirikiano mkubwa sana ambao unalenga kuendelea zaidi katika teknolojia za kilimo na kusonga mbele katika maendeleo vijijini. Kwa hiyo tumesaini makubaliano hayo na yatakuwa kwa miaka 5 kuanzia sasa tuliposaini makubaliano haya kwa miaka 5, na yanaanza mara moja. Na kuna ujenzi wa kituo ambacho kitatumika kama modo, ambapo wakulima, wafugaji watakuwa wanakuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo kutakuwa na senta kubwa ambayo itakuwepo hapa kwa ajili ya Rural Information and Technologies ambazo zitakuwa zinaonyeshwa hapa Chuo cha Mipango Kanda ya Ziwa Mwanza. Kwanza niseme kwamba tulishafanya pembuzi yakinifu nyingi ambazo zimeibua vitu vingi kule vijijini, na tumeshafanya mambo mengi kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa kama ulivyosikia tulipokuwa kwenye kikao. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo tumeshazifanya kule, lakini kinachoonekana kwamba wananchi wengi wanakosa teknolojia kwa ajili ya kuendelea zaidi, wanatumia nyenzo duni, kwa mfano kwenye kilimo jembe la mkono, kwenye ufugaji pia vile vile, kwenye uvuvi vile vile. Kwa hiyo sasa hii inaenda kuleta chachu, kwa sababu wenzetu wamekubalia kwamba wataleta teknolojia rahisi, lakini ni advanced kuliko zile tunazozitumia sisi hapa. Kwa hiyo kwa kuwawezesha wakulima sasa wakawa na nyenzo zile wakazitumia vizuri, aidha katika kilimo, katika kuvua samaki, katika mifugo, itawezesha sasa maendeleo vijijini kwenda mbele zaidi na wao kuinua hali zao za maisha, tukizingatia kwamba hali ya umasikini katika maeneo ya vijijini ni kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo ili kuondokana na ule umasikini, sasa tunaenda kuondoa umasikini kwa njia hiyo, kwa kubadilisha teknolojia zinazotumika. Lakini pia tunapofanya utafiti, ina maana tafiti zetu ziwe za msingi ili kubadilisha Maisha ya wananchi wanaoishi vijijini.
Mashirikiano hayo yataleta fursa katika kufanya mapinduzi katika sekta ya kilimo ambayo itaenda sambamba na uwekezaji katika sekta ya viwanda.
Brother and sister in Tanzania. I'm from the China. I'm a professor in the Zhejiang Normal University, and also about 25 years ago, I also the visitor professor in Dar es Salaam University. And the maybe past 35 years, I always see continue and do something about the enhancing the China and cooperation with the Tanzania and cooperation the all African continent. China and Africa, especially Tanzania, we are belong to third world and developed country. Now China may be the developed quickly in the world, and Tanzania and the Africa continent, all the country in the future, I think we are good there in the future. So how we can China and Tanzania cooperation, especially not only the students, the training, university and cooperation, and also the such as the agriculture cooperation and industrialization and the modernization cooperation. Today, China have the bigger projection, maybe you know the one Belt One Road cooperation. So many Chinese company in Tanzania, we have the rebuilding the infrastructure such as many years ago the Tazara, right? Tazara, and today we also the many, many projections such as Kilwa, the pork, and today we are building the manufacturing in the Dar es Salaam, in the Zanzibar, in Dodoma, and in Mbeya, and also the Mwanza.
Waadhiri na wanafunzi wa chuo cha mipango wanasema malengo ya BBT yaliyowekwa na serikali yanakwenda kufikiwa ifikapo 2030 kutokana na mashirikiano hayo yatakayodumu kwa miaka 5.
Cha kwanza tuna furaha kwa kupata ugeni mkubwa kama huu kwenye chuo chetu. Pili, tuna matumaini makubwa ambapo tunaamini wanafunzi wetu watatoka Tanzania kwenda China na Wachina pia watatoka Tanzania, watatoka China watakuja Tanzania. Kwa hiyo tunaamini tutapata experience tofauti tofauti, tutazalisha wataalamu kwa miaka inayokuja wengi zaidi, kutokana tunakuwa tunabadilishana idea kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Pia inakuza mahusiano. Ya, asante.
Mahusiano haya ambayo tumeanza leo, tulianza mwaka jana kwa maana ya wenzetu walikuja wakatualika, tukaenda kwenye mikutano yao, na mwaka huu tumefanikiwa kuwafikisha hapa. Lengo tujifunze kwao. Sisi teknolojia yetu iko chini sana. Tunawafundisha wanafunzi kuhusu maendeleo vijijini, lakini tuna changamoto ya teknolojia ya namna gani tunaweza kutumia teknolojia sahihi katika kuwaletea wenzetu maendeleo vijijini. Lakini sio teknolojia tu, tuna changamoto kubwa ya masoko. Wakulima wanavyokuwa wanalima, tunaandika mipango ya maendeleo vijijini katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya wilaya. Wanafanya biashara nyingi. Sasa masoko tunayafunguaje? Ndio maana ya huu mkutano. Kwa walimu wetu na wanafunzi tunapoenda kubadilishana, chuo kinapobadilishana, wanafunzi wa chuo cha hapa wanapoenda China, wa China wanapokuja hapa kwetu, tunabadilisha uzoefu. Waadhiri walioko kule China wanapokuja kufundisha hapa, na sisi tutakapotoka hapa kwenda kufundisha kule, automatic tunapata uzoefu tofauti ambao kwa namna moja au nyingine utaboresha mitaala yetu ambavyo tunafundisha, lakini itatusaidia pia kuboresha masomo tunayofundisha kwa wanafunzi wetu kwa sababu ya uzoefu mpya ambao unakuja kila siku.
Leo tumepokea ugeni mzuri kutoka chuo huko China na chuo cha mipango kuweka mahusiano mazuri ambao sisi sasa kama wanafunzi tunachokitarajia kukipata ni ule ushirikiano na pia kutufungulia sisi dunia ambayo itatusaidia sasa hata sisi kuweka mashirikiano, lakini na fursa mbalimbali ambazo hata sisi ambazo hatuna, kwani tukiamini kwamba sisi teknolojia yetu ya nchini kwetu iko chini kidogo kuliko ya China, ambapo basi tutakapofika kule sisi tutajifunza na kujua teknolojia kubwa zaidi ambayo tukija huku tunakuwa na utaalamu wa kuweza kutumia fursa zaidi tulizonazo hapa nchini kwetu.
Mimi ni Asha Mhina na hii News Update Media.